Hujambo mtazamaji wa TVE, ni kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Karibu katika kipindi cha Kilimo Kwanza, kipindi ambacho kinakuletea makala mbalimbali zinazokupa nafasi ya kuzungumzia masuala mbalimbali ya kilimo, lakini pia ufugaji na uvuvi kwa ujumla, sekta nzima ya kilimo. Nikusihi basi uungane nami Scholastica Mazula, mtayarishaji wa kipindi hiki John Lweje na director Omari Juma. Karibu sana, hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza, ungana nasi hadi tamati. Mtazamaji, mwaka jana 2022 aliyekuwa waziri mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn akiwa katika mkutano wa jukwaa la mtandao wa chakula Afrika nchini Marekani, Washington DC, AGRF, alitangaza Tanzania kuwa ni mwenyeji wa mkutano mkubwa wa kilimo utakaohusisha viongozi, watu mashuhuri na wadau wapya wapatao 3,000 wanaohusiana na sekta ya kilimo na chakula. Mapendekezo hayo yalipokelewa na kuridhiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji, Waswahili wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Hatimaye Machi 17 mwaka huu 2023, maandalizi ya mkutano huo yalizinduliwa rasmi na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pale Ikulu jijini Dar es Salaam, katika mkutano ambao ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali, lakini zaidi wadau wa sekta hii ya kilimo, chakula, biashara na uwekezaji. Mkutano wa AGRF, mtazamaji, unatarajiwa kufanyika Septemba 5 hadi 8 katika ukumbi wa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, hatua ambayo imekuja kufuatia Secretariat ya AGRF na washirika wa AGRF Group kuitangaza Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano wa jukwaa hilo, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha sekta ya kilimo na ufunguzi wa maandalizi ya mkutano huo wa AGRF. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameunda baraza la ushauri la masuala ya kilimo pamoja na utoshelevu wa chakula nchini, ikiwa ni mkakati wa nchi katika kulifanya taifa hili kuwa moja ya mataifa yanayojitegemea katika chakula sanjari na kuwa kitovu cha uzalishaji wa mazao ya chakula kwa bara la Afrika. Kama ambavyo amejipambanua na serikali yake ya awamu ya sita katika kusimamia kilimo biashara kupitia ajenda 1030, lakini pia kuongeza ajira kwa vijana kupitia sekta hii, Dr. Samia anasisitiza baraza hilo linaloundwa na wajumbe mbalimbali akiwemo Waziri Mkuu mstaafu wa Ethiopia Haile Mariam litaongozwa na Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania ambaye pia ni mkulima Mizengo Pinda, huku kazi yake kubwa itakuwa ni kutoa ushauri, kufanya tathmini pamoja na kutoa mapendekezo ya namna ya sekta ya kilimo itakavyotekelezwa kisasa, huku ikitakiwa pia kutoa mapendekezo ya njia bora za kuzalisha chakula cha kutosha katika mazao muhimu, ikiwemo yale ambayo kwa sasa yanategemewa kutoka nje kama vile ngano, sukari na mafuta ya kula.
Lakini niseme hakika hii ni ishara ya imani kwa kukubalika kwa mageuzi mbalimbali tunayoendelea kutekeleza hasa katika sekta ya kilimo. Wenyeji wa mkutano huu una umuhimu kwa taifa letu ambapo zaidi ya asilimia 25 ya uchumi wetu unategemea sana sekta ya kilimo. Kwa miaka mingi kilimo chetu kilikuwa ni kilimo cha kujikimu na hatukwenda hasa kwenye kilimo cha biashara, ukiacha yale mazao ambayo kiutamaduni wetu ndio mazao yetu yalikuwa ya biashara: pamba, kahawa, chai na mazao kama hayo. Lakini mengine haya hatukwenda kibiashara, kwa tunalima tu kujikimu. Sasa serikali kwa makusudi tumeamua kutoa kipaumbele kwa sekta hii ya kilimo na sababu nitazisema baadaye. Na ni matumaini yangu kuwa kufanyika kwa mkutano huu ni hatua moja mbele na mwanzo mzuri wa kupatikana kwa matokeo tunayoyatarajia kwenye sekta hii ya kilimo. Tumesikia hapa historia nzuri ya au maana na kazi zao AGRF na AGRA ambayo sitaki kuirudia, Lakini tumemsikia pia Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete akituambia kwamba Tanzania ilishawahi kufanya mkutano wa AGRF mwaka 2012, na mkutano ule kwa kiasi ulichangia maendeleo ya kilimo tulionayo leo. Kwa niseme sasa, kwa Tanzania kuwa tena mwenyeji wa jukwaa hili ni hatua nyingine ya kuitangaza dunia kwamba au kuitangazia dunia kwamba nchi yetu ina lengo la kuwa ghala la chakula kwa Afrika. Hivyo tumeanza kuwekeza kibajeti na kimkakati katika maeneo ya msingi ikiwemo kuongeza tija katika uzalishaji kwa kuhakikisha wakulima wanatumia mbegu bora na wanapata mbolea na viuatilifu kwa wakati, kuhakikisha vijana wanakuwa ni kipaumbele katika uwekezaji na mageuzi ya kilimo nchini kupitia program tuliyoibuni inayoitwa Building a Better Tomorrow au BBT. Kuwekeza kwenye utafiti na kufungua masoko mapya ya kimataifa ya mazao, kujenga miundombinu ya umwagiliaji inayozingatia mabadiliko ya tabia nchi, kuweka mazingira jumuishi ya sekta binafsi kushiriki katika mnyororo wa thamani katika kilimo na kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvunwa, hasa mazao ya mboga mboga na matunda. Ndugu zangu, kupitia jukwaa hili wazalishaji, wawekezaji, watu mashuhuri duniani na wafanyabiashara zaidi ya 3,000 watapata wasaa wa kujadiliana namna ya kuendeleza sekta ya kilimo, kutangaza utalii, biashara na fursa za uwekezaji zilizopo nchini. Hatua hii itachangia kuongezeka kwa uwekezaji katika sekta ya kilimo nchini, kukuza utalii, kuimarika kwa masoko na teknolojia kwa faida ya Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Tanzania ina historia ndefu kuhusu mapinduzi ya kilimo, na wakati wote tulikuwa tunajua kwamba kilimo ndio sekta muhimu kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo mapinduzi ya kilimo yamekuwa yakitokea awamu moja kwenda nyingine na yamechangia kampeni mbalimbali hapa Tanzania ikiwemo kilimo cha kufa na kupona, lakini tuliingia pia kwenye kampeni ya kilimo kwanza, na sasa kilimo ni biashara. Mikakati hii yote ya tangu Tanzania ipate uhuru imeweka misingi imara katika uzalishaji kwenye sekta ya kilimo ambayo sasa imeifanya nchi yetu kuweza kujitegemea kwa chakula. Nchi yetu Tanzania inajitegemea kwa chakula ukiacha mazao machache ambayo tunaagiza. Mafanikio yengi yamepatikana ikiwemo uanzishaji wa taasisi za utafiti, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine, uanzishaji wa taasisi na bodi simamizi na mazao na mbegu, uanzishaji wa korido ya kilimo ya kusini mwa Tanzania, na mtazamo wetu ni kuanzisha corridors nyingine za kilimo katika maeneo mengine ya Tanzania, pamoja na kujenga mazingira wezeshi ya sekta binafsi katika mnyororo wa thamani. Lakini kwa sababu tuko na Dr. Jakaya Kikwete, nimshukuru sana kwamba wakati wake kazi ya kukuza kilimo nayo ilifanywa vizuri, lakini ameendelea kuifanyia kazi sekta hiyo Afrika na duniani, na leo kuwa mwenyekiti wa World Food Prize, jukwaa hilo la dunia. Hongera sana mheshimiwa, tunakushukuru sana. Ndugu zangu, serikali imejikita kuhakikisha nchi inajitosheleza kwenye mazao mengine machache ambayo bado tunaagiza kutoka nje. Mazao ambayo tunaagiza kutoka nje, tunaagiza ngano, mafuta ya kula, sukari na sukari, pamoja na kutatua changamoto ya kuwepo na tija ndogo katika kilimo na kuhakikisha mkulima ananufaika moja kwa moja. Kwa tumesema kwamba tunajitosheleza, lakini kuna mazao ambayo bado Ngano ni mojawapo, lakini nataka niseme kwamba tuna mpango kamili wa kuhakikisha tunafufua mashamba yote ya ngano na yanalimwa kisasa. Lakini kwenye mafuta ya kula tumejipanga vizuri kwa kutumia vijana wetu kwenda kuzalisha mafuta ya kula kule Kigoma Michikichi na maeneo mengine nazi. Tunakwenda kujipanga vyema kuhakikisha tunakwenda kujitosheleza kwenye mafuta ya kula pia. Kwa upande wa sukari, nilikuwa nasoma taarifa hivi karibuni na nikakuta sukari tumetoka kwenye pengo kubwa la kutokujitosheleza kwa sukari, lakini tumeshuka vizuri na mpaka mwaka huu tulionao pengo letu ni tani 30,000 tu, ambazo kwa mwakani viwanda vinavyokuja kujengwa na viwanda vinavyotanuliwa vinavyoongeza uzalishaji, tunakwenda kupunguza zaidi pengo la sukari. Tutakwenda kujielekeza sasa kwenye kuzalisha sukari ya viwandani, lakini sukari ya kutumiwa na wananchi tunakwenda kujitosheleza. Kwa hilo ndilo lengo la serikali, kujitosheleza kwa chakula, lakini pia kuwa ghala la chakula kwa Afrika. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kuwa hadi kufikia mwaka 2030 kupitia mkakati wetu wa ajenda 1030 kilimo ni biashara, tunafikia lengo la kuweza kuifanya sekta ya kilimo ichangie kwa asilimia 30 kwenye ukuaji wa pato la taifa, lakini pia kuhakikisha Tanzania inajitosheleza kwa chakula na kulisha nchi jirani na ikiwezekana bara la Afrika. Kwa sababu tunasema chakula ndio usalama wa nchi, na bila chakula nchi zetu zinakuwa haziko salama. Kwa lazima tuhakikishe tuna chakula cha kutosha ili kulinda usalama wa nchi zetu.
Mtazamaji, katika uzinduzi huo Rais Dr. Samia alieleza pia mikakati mikubwa ya serikali katika kujiimarisha kwenye sekta ya kilimo, hasa kwa kutengeneza kilimo cha kisasa kitakachowanufaisha kwa asilimia kubwa kundi la vijana na wanawake, ikiwemo kupitia mradi mkubwa wa Building a Better Tomorrow ambao utawezesha vijana zaidi ya 812 unaozinduliwa tarehe 20 ya mwezi huu jijini Dodoma.
Ndugu zangu, tunapozungumza kilimo hapa, watu wengi watadhani tunazungumza crop farming, kilimo cha mazao. Lakini walionitangulia wameiweka vizuri kwamba kilimo ni pamoja na uvuvi, ni pamoja na livestock keeping, kufuga. Sasa katika maeneo yote hayo tunakwenda kujipanga vizuri. La kufurahisha ni kwamba kwa upande wa kilimo cha mazao tayari tumeanza mradi wa vijana wa block farming au cluster farming kwa vijana katika mazao niliyoyataja kwamba tuna upungufu, na tarehe 20 mwezi huu, kesho kutwa, na kwenda kuzindua huo mpango pale Dodoma, lakini mikoa mingine itafuatia. Tunakwenda kuanza na vijana 812 kuwaingiza kwenye mafunzo, na wanapohitimu tunakuja kuwakabidhi hati zao za ardhi ili waanze kazi katika maeneo ambayo tayari tulishawekea miundombinu ya kumwagilia. Kwa hiyo tunakwenda kuanza kwa kishindo. Na hapa niseme pia kwamba Waziri wa Uvuvi, ningependa nawe wakati Septemba jukwaa lile la food system linakuja kufanya hapa, tunapoonesha kwenye skrini hizo maendeleo tulionayo, upande wako tuone mashamba ya mifugo unanenepesha na vizimba vya uvuvi vya samaki. Na hii ni kwa Tanzania bara na Zanzibar, mawaziri wote mko hapa.
Unaangalia TVE mtazamaji, ukiwa nami Scholastica Mazula, na hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza, makala ambayo inaangazia maandalizi ya mkutano wa AGRF unaotarajiwa kufanyika nchini Septemba 5 hadi 8 jijini Dar es Salaam. Lakini tukianza na mkutano uliofanyika pale Ikulu jijini Dar es Salaam ulioongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo.
Katika kuelekea mkutano huo, mtazamaji, wa kimataifa wa mifumo ya chakula na kilimo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nayo haikuwa nyuma kutoa maelezo yake juu ya nini ama ni kwa namna gani watafanya ili kutumia fursa hiyo, ikiwemo kupitia zao lake la mwani pamoja na fursa za kilimo na kuwezesha kuhudumia sekta ya hoteli, kama ambavyo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anavyoeleza.
Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwako kwa mafanikio ambayo nchi yetu inaendelea kuyapata chini ya uongozi wako. Ni dhahiri kuwa kutokana na kazi nzuri unayoifanya imewezesha Tanzania kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa mkutano huu. Mheshimiwa Rais, nchi yetu ina fursa kubwa ya uwekezaji katika sekta ya kilimo. Kwa hivyo ni matumaini yetu kuwa mkutano huu utatoa nafasi nzuri ya kuzifafanua kwa kina fursa hizi kwa dunia na kuvutia uwekezaji. Jambo la pili ni pongezi. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa sababu kuwepo kwa mkutano huu katika nchi yetu kunadhihirisha utashi na dhamira ulionayo ya kumkomboa mwananchi wa Tanzania kwa kutengeneza ajira miongoni mwa vijana na wanawake katika sekta ya kilimo. Hatua hiyo ni namna bora ya kuzitumia rasilimali mbalimbali alizotujalia Mwenyezi Mungu, zikiwemo utajiri wa ardhi kubwa tuliyokuwa nayo yenye rutuba pamoja na mifugo mingi. Hatuna shaka kwamba mkutano huo utafungua fursa nyingi za uwekezaji katika sekta ya kilimo na hivyo kutoa ajira nyingi kwa wananchi wetu kupitia kilimo cha mkataba na fursa za masoko ya bidhaa watakazokuwa wanazalisha. Mheshimiwa Rais, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeeleza kwamba au imeahidi kutoa ajira milioni 3 kwa Tanzania bara na 300,000 kwa Zanzibar. Hakuna sekta itakayotuwezesha kufanya hayo zaidi ya hii sekta ya kilimo. Kwa hivyo napenda kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kukushukuru sana kwa wazo hili zuri la kuifungua nchi yetu katika eneo au sekta ya kilimo na kuvutia uwekezaji katika eneo hili. Sisi kule Zanzibar watu wetu wengi wameajiriwa au wamejiajiri katika eneo la uvuvi na ukulima wa mwani. Na kwa upande wa ukulima wa mwani, karibu 90% wanaofanya kazi hiyo ni wanawake. Kwa hivyo tutakuwa tayari kuja kuonyesha fursa nyingi tulizokuwa nazo katika eneo la kilimo na ukulima wa mwani pamoja na uvuvi kwa Zanzibar. Sekta hii bila shaka itatuwezesha kuajiri watu wengi kama nilivyosema awali, na hususan vijana wetu na wanawake. Leo tunapozungumza tuna vijana wengi sana, wengine wanaoshindwa kuendelea na vyuo vikuu, lakini wengi ambao wanamaliza vyuo vikuu hawana ajira. Tuna imani kwamba uwekezaji katika sekta hii utaweza kutoa ajira nyingi kwa wote hawa vijana ambao kwa sasa wengi wao hawajaweza kujiajiri kikamilifu. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa mara nyingine tena kutoa shukrani zangu kwa kualikwa katika mkutano huu muhimu, na sisi kama Zanzibar tutajipanga kama nilivyosema kuja kuonyesha fursa nyingi tulizokuwa nazo, ikiwemo kwa kisiwa cha Unguja peke yake kuwa na hoteli zaidi ya 600 ambazo bado hatujaweza kuzitosheleza kwa mahitaji yao ya bidhaa za kilimo na ufugaji kutoka ndani. Hii ni fursa nzuri ya kutuwezesha kufika huko.
Lakini mtazamaji, kutokana na umuhimu mkubwa wa mkutano huo, baadhi ya viongozi wa taasisi za kimataifa zinazoshughulika na masuala ya kilimo na chakula kama vile AGRF kupitia kwa rais wake Dr. Agnes Kalikata, mkurugenzi wa taasisi hiyo Ahmad Patrick, mwenyekiti wa bodi jukwaa la AGRF waziri mkuu mstaafu Ethiopia Haile Mariam, pamoja na mwenyekiti wa kamati ya tuzo ya chakula Afrika Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye pia ni rais mstaafu wa Tanzania, wanasema kufanyika kwa mkutano huo wa masuala ya kilimo na chakula kwa nchi ya Tanzania ni matokeo ya utayari wa taifa hilo katika kuzalisha chakula kutokana na kuwa na hali ya hewa nzuri pamoja na ardhi ya kutosha ili kuweza kuwa kitovu cha uzalishaji wa chakula barani Afrika.
Hakikisheni kwamba inafanikiwa kweli kweli na kwamba kweli kweli inaonekana kwamba imelenga wanawake na vijana. Sorry, I use the other frequency just to communicate properly the message to these two young men that they should never let down the president. They should make sure that this thing is organized so well, and people should come out of here believing or seeing it, that indeed it has been centered on women and centered on the young people who happen to be 63% of the Tanzanian population. And to my fellow Tanzanians, please use the opportunity of the forum to showcase what Tanzania has to offer.
Hata hivyo, mawaziri wa sekta ya kilimo kwa upande wao, mifugo na uvuvi pamoja na umwagiliaji kwa serikali ya Tanzania ambao ni Hussein Bashe, waziri wa kilimo Tanzania Bara, Abdallah Ulega, waziri wa mifugo na uvuvi Tanzania Bara, pamoja na waziri wa kilimo na umwagiliaji kutoka serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wamesema mipango iliyowekwa kwa sasa ni kukifanya kilimo kuwa chanzo kikubwa cha kupunguza umaskini na tatizo la ajira, hasa kwa kuwekeza kwa vijana na wanawake kupitia miradi mbalimbali ya kilimo na uvuvi ambavyo vimekuwa ni kitega uchumi kwa taifa.
Katika wizara tumejipanga vyema na tunajua dira na malengo na dhamira yako, na nataka nikuhakikishie kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuanzia katika upande wa nyama, lakini mpaka kwenda katika maji kwa maana ya bahari na maziwa yetu, tumejipanga ipasavyo. Tunataka tuendelee kuilisha dunia nyama ya kutoka Tanzania. Lakini kama haitoshi, sio tu kuilisha dunia nyama ya kutoka Tanzania, dhamira na malengo yale unayoyakusudia ya kuhakikisha tunakuwa hub sio tu ya beef, lakini hata katika poultry sector. Mazingira yetu ni rafiki sana, na tutahakikisha ya kwamba tunaendeleza kwa mapana sana jambo hili kubwa na zuri. Tunakusudia sio tu kupeleka nyama nje, tunayo ardhi kubwa ya zaidi ya hekta za mraba 6,000, mali yetu wenyewe wa Tanzania. Tunataka tuondoe vichaka, tuhakikishe kwamba mule tunafanya unenepeshaji wa ng'ombe kupitia makundi ya vijana, lakini pia vile vile na kina mama. Na kama haitoshi, tuzalishe majani ndani ya nchi yetu, yatumike majani hayo, na ikiwezekana kama vile tunavyowauzia jirani zetu mahindi na bidhaa zingine, tuwauzie pia na majani yanayotoka katika maeneo yetu ya nchi yetu ya Tanzania.
Kilimo cha Zanzibar kinachangia kiasi kikubwa, takriban asilimia 54. Licha ya udogo wa ardhi tuliokuwa nayo, kimeweza kuwa ni kinatoa mahitaji ya chakula. Hivyo basi kina mchango mkubwa katika kudhibiti mfumuko wa bei za chakula nchini, na kimsingi kilimo kimechangia takribani asilimia 25 kwa pato la taifa. Mwaka 2020, ukitoka mwaka 2021, 2021 kiliweza kuchangia kwa asilimia 24.6. Sasa hivi tumeweza kusogea, tumefikia kwa kiwango hicho. Mheshimiwa, vile vile kwa upande mwingine sekta ya kilimo Ni chanzo cha ajira kwa zaidi ya 70% kwa wanaoishi kwa wakazi wa Zanzibar. Imeweza kuchangia katika zaidi ya robo katika uchumi wetu wa Zanzibar.
Katika historia ya AGRF na AGRA, hii ni mara ya kwanza launch ya AGRF inafanyika katika State House. Tafsiri yake ni namna gani wewe binafsi na serikali unayoiongoza umeamua kuweka commitment ya kutosha katika eneo hili. Jukwaa hili linawakutanisha wataalam, linawakutanisha investors, linawakutanisha players wote wa sekta ya kilimo. Kama ulivyoagiza kwamba jukumu letu sisi kama nchi ni kuzalisha kwa ajili ya chakula chetu na kuzalisha kwa ajili ya kuhudumia wenzetu Afrika. Tanzania ina potential ya zaidi ya hekta milioni 44 zinazofaa kwa kilimo. Tanzania ina potential ya hekta zaidi ya milioni 29 zinazofaa kwa umwagiliaji. Tunao uwezo na tumeiona commitment yako ya kisiasa na utayari wa kuwekeza bajeti. Nitumie nafasi hii kulishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutupa support na kuendelea kutupitishia bajeti kila tukifika, na wao wenyewe kuweka mkazo katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, Tanzania ina intention ya kufeed itself na kufeed others commercially, na umesukuma ajenda ya kuwa kilimo ni biashara, sio tena way of life, na kwa ajili ya kusustain matumbo yetu kwa kujilisha. Ni njia ya uhakika kwa ajili ya kuondoa umaskini, na umeonyesha hii kwa vitendo, na sisi tunakushukuru sana kwa dhati kabisa kama wizara. Nataka tu niwahakikishie sekta binafsi ya Tanzania. Population ya dunia inaongezeka, population ya Afrika inaongezeka. Huu ndio wakati wa kuja kuwekeza katika sekta ya kilimo. Karibuni, serikali imeweka miundombinu yote, tumeandaa ardhi ambayo tuko tayari kuwapatia sekta binafsi waweze kuwekeza, na foramu hii ni kwa ajili ya kuattract mitaji. Nitumie nafasi hii kuappeal na kuwaomba wafanyabiashara na wawekezaji wa Kitanzania, come all, come all, come one, tuweze kushirikiana pamoja kwa ajili ya kuwekeza, kwa ajili ya kuhakikishia usalama wa chakula wa nchi yetu, usalama wa chakula wa Afrika, na hii ndiyo ajenda kuu ya Afrika na ajenda kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Rais Samia amekuwa champion na amekuwa tayari kwa ajili ya kuhakikisha kuwa Afrika inajitosheleza kwa chakula na Tanzania inajitosheleza kwa chakula, na uchumi wa nchi zetu unabebwa na sekta ya kilimo ambayo ndio imeajiri sehemu kubwa ya nchi yetu. Natumia nafasi hii kukushukuru tena Mheshimiwa Rais kwa commitment yako. Naishukuru serikali na viongozi wote wakuu wa nchi hii kwa commitment. Na washukuru development partner kwa support, na naishukuru AGRA kwa free consultancy ambayo wamekuwa wametupa. Mheshimiwa Rais, mbele yako nimshukuru sana Agnes, Rais wa AGRA, kwa ushirikiano na utayari wa yeye kudeploy timu yake kwa ajili ya kutusaidia sisi kama serikali na wizara yako ya kilimo kuweza kutengeneza program mbalimbali ambazo tunazitumia sasa hivi na tumeanza kuziinvest. Agriculture is a long term investment, inahitaji patience, na Rais ameonyesha hiyo commitment. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie mimi na wenzangu hatutakuangusha katika hili. Na washukuruni sana, karibuni sana kwenye AGRF, karibuni Tanzania.
Mtazamaji, wakati tunahitimisha makala yetu wiki hii kwenye kipindi cha Kilimo Kwanza, niseme machache. Siku zote tunasema kidole kimoja hakivunji chawa. Tanzania kushirikiana na nchi nyingine katika bara hili la Afrika, ni wazi yapo mambo mengi ya kujifunza kupitia mkutano wa jukwaa la AGRF. Wizara ya Kilimo tuiombe sasa ishirikiane na wadau wote wa kilimo nchini ili kila mmoja aone kuwa ni wajibu wake kuufanya mkutano huo ufane, lakini pia ulete tija kwa taifa. Tuitumie nafasi hii kuongeza tija katika kilimo, lakini pia ustahimilivu katika suala la chakula nchini. Kwa kuwa viongozi na wadau mbalimbali watashiriki jukwaa hilo, basi tuitumie nafasi hiyo pia kuwashawishi wawekezaji wa sekta ya kilimo kuziona fursa zilizopo nchini, ikiwemo kuweka mazingira rafiki kwa sekta binafsi, kuona kilimo kuwa ni fursa na hivyo washiriki moja kwa moja ama kwa ubia na serikali. Naam, Mheshimiwa Rais Samia, Kufanikisha mpango huu itahitaji uwekezaji mkubwa kwenye uzalishaji moja kwa moja pamoja na miundombinu, na hivyo ni muhimu sana serikali ikaweka mazingira ya kuvutia ushiriki wa sekta binafsi na benki ili kwa pamoja waone kilimo ni fursa tofauti na ilivyo hivi sasa. Lakini pia huku mtaani kuna msemo vijana wanakuambia Watanzania tuna njaa. Ukiusikia unaweza ukakasirika ukahisi kwamba kuna njaa ya chakula hapa nchini. La hasha. Mama vijana tunamaanisha tunapiga kazi kwa bidii kama mtu mwenye njaa ili apate matokeo chanya. Hivyo endelea kuleta fursa. Na kwako Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, tunazidi kukutia moyo katika utendaji wako, lakini pia tunaomba uangalie kwa jicho la ndani sana huu mradi wa Building a Better Tomorrow ili kweli uwanufaishe walengwa, maana kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Mtazamaji, niseme asante sana kwa wiki hii. Mimi ni Scholastica Mazula, mtozi wa kipindi hiki John Lweje na director ni Omar Juma. Nakusihi sana endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa sasa niseme asante.